Kwenye uwanja wa mazoezi wa beach soccer hapa Coco Beach, niko na kocha Talib Hilal, kocha wa timu ya taifa ya Oman ambaye amekuja nchini kwa ajili ya kutoa mafunzo, kusaidiana na benchi la ufundi kuiandaa timu ya taifa ya Tanzania ambayo imepangwa kucheza na Malawi kuwania kucheza AFCON. Katika harakati hizo TFF wameona mkufunzi huyu akishirikiana na benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Boniface Pawassa kutakuwa ni msaada mkubwa kwa timu yetu sisi kuweza kufanya vizuri, ikiwezekana pia kwenda World Cup kabisa. Talib amesafiri kutoka Oman amekuja hapa. Kama mnavyojua, yeye amekuwa na mafanikio makubwa sana katika mchezo huu akiwa ameongoza Oman kushiriki World Cup mara 4, ikiwa moja ya timu tishio kabisa barani Asia katika mchezo huu wa beach soccer. Leo tunaye hapa, tutazungumza naye machache kidogo. Kocha, karibu Tanzania tena.
Asante sana.
Labda umeanza mazoezi na timu hii nafikiri kama siku ya tatu ya nne hii. Labda unaona nini na nini ambacho umekipanga sasa kuhakikisha mnafikia lengo?
Asalamu alaikum kwa watazamaji. Kusema kweli tumeanza kama siku tatu, nimeanza nao kama siku tatu na maendeleo yanaendelea vizuri. Wachezaji naona wana pick vizuri na faster, wanaifahamu haraka kitu gani tunahitajia. Na nategemea kabla ya mechi ya Malawi watakuwa wako tayari kwa mechi hiyo.
Nimebahatika kukuona ukiwa kazini Oman na timu yako. Nikiangalia vijana wetu kama naona ni wadogo wadogo kwa maumbo, naona hata ile nguvu sio sawa ukifanisha na wale wachezaji wako Oman. Labda wewe umelionaje hili?
Hilo kweli, lakini pia lina advantage yake kwa sababu hata ukitazama timu ya Japani, wa Japani miili yao karibu sana na wa Tanzania na ni best team, mabingwa wa Asia mwaka huu. Kwa hiyo okay, watapata tabu kidogo, lakini pia wana advantage kwa sababu mtu akiwa mwili mdogo mdogo anakuwa ana speed zaidi kuliko ile mtu akiwa na mwili mrefu. Kwa hiyo wanaweza wakatumilia hiyo advantage ya miili yao kuweza kushinda mechi zinazokuja.
Labda umepata nafasi ya angalau hata kidogo ya kuwasoma Malawi?
Sina idea kabisa. Maana nafikiri hawajawahi kushiriki labda mashindano. Okay, timu zingine huwa nafuatilia kama Uganda, Mozambique au Egypt, Morocco, Senegal, Nigeria. Hao wote nafuatilia, lakini Malawi sina idea yote.
Sisi kwa timu yetu ya Tanzania na ulivyoiona, labda nafasi yetu kama tukifanikiwa kufuzu AFCON, mara nyingi sana tumekuwa tukipata shida kwa timu zile za magharibi kama Senegal na nyinginezo. Labda dawa yake ni nini hasa?
Kweli wale wenzetu wana advantage kwa sababu Senegal kila mwaka kila World Cup wana qualify, ile inawasaidia kuwapa experience. Na sisi hatupati hizo nafasi ambazo tunaweza kucheza mechi na timu ngumu, tuseme timu za Europe au za Asia. Kwa hiyo kama Mungu akijalia wakishinda mechi ya Malawi kabla ya kwenda AFCON, nafikiri kuna haja kubwa timu ikafanya mazoezi na kupata mechi ambazo na timu ambazo ziko juu ya uwezo wao, tuseme Omani au UAE, au hata kama unaweza kucheza na Senegal au Morocco, Egypt, itakuwa nzuri. Muhimu wapate mechi ambazo zitakuwa ngumu kidogo kwao. Nafikiri niliwahi pia kuwapa advice TFF. Nafikiri nilipokuja mara ya mwisho kwa Copa Dar es Salaam ilikuwa kama miaka 4 iliyopita. Sisi Omani tuna ligi, na ukiachia ligi kwa sababu Omani jiografia yake ni kubwa, sio kama Tanzania, lakini tunaweza tukasema ni kubwa. Kwa hiyo usafiri unahitaji gharama na nini. Tunachofanya sisi tunakuwa na mashindano ya kila mkoa, unaona. Kwa hiyo mashindano ya timu za mkoa zile sio kwamba mashindano ya club, ni timu, mtu yote mwenye timu ya beach soccer anashiriki. Kwa hiyo kila mkoa tunakuwa kila baada ya muda fulani tunafanya mkoa fulani, na mimi kama kocha mkuu nakuwa natembelea kila mkoa kutafuta wachezaji. Kwa hiyo pale utapata wachezaji wengi, kwa sababu sometimes kuna wachezaji wazuri lakini hawana bahati ya kwenda kwenye klabu. Kwa hiyo nawashauri hapa Tanzania, pamoja na ligi tuiache chini ya TFF. Kwa hiyo TFF kwa kushirikiana na makampuni wajaribu kuongea na makampuni yaanzishe mashindano ya beach soccer, okay, ambayo yatakuwa open Sio kwa klabu tu. Okay? Kuwe na timu, mtu mwenye timu ya beach soccer anataka kushiriki, tutaweka sisi kanuni pale, ukitaka kushiriki kuna hichi na hichi na hichi. Iwe open, kushiriki iwe open, wazi manake.
Open, yeah.
Nafikiri hiyo itasaidia sana kwa sababu unaweza kuibua vipaji vingi kutokana na njia hiyo. Na nafikiri na ndio njia rahisi kwa sababu ukipata sponsor wa kusponsor hiyo michezo, let's say 1 week 10 days, okay? Kila baada ya muda fulani, alafu pia tujaribu kusogea sasa, kwa mfano Dar es Salaam tuende kama Tanga kwenye bichi, Zanzibar kule nao hivyo hivyo wajaribu kufanya hivyo kama tunavyofanya huku, unaona? Tusogee, hata unaweza tukaenda kusini pia, Mbeya, tuseme kwamba Mtwara kuna bichi. Alafu kitu kingine muhimu, watu wasifikiri beach basi lazima uwe na bahari. Beach inaweza kuchezwa popote. Kwa mfano Switzerland hawana bahari, lakini ni one of the best team in the world. Umeona? Unaweza kiwanja cha beach unachukua tu mchanga wa bahari, au tuseme Kigoma wana Lake Victoria, Lake Tanganyika, Mwanza wana Victoria, Musoma wana Victoria. Unaona kama walivyofanya Uganda, kwa nini Mwanza wasifanye? Kwa nini Musoma wasifanye? Kwa nini Bukoba wasifanye? Kwa hiyo mikoa jirani kama Shinyanga wanaweza wakachukua mchanga kutoka pembezoni mwa Lake Victoria, na uwanja wa beach sio mkubwa sana ambao utasema utakuwa mkubwa unahitajia gharama kubwa sana. Kwa hiyo tujaribu kuanza kusambaza mpira kwa mikoa mingine, kuleta ile yani msisimko na wao waanze kuipenda beach soccer.
Unafikiri labda tukitaka kuongeza msisimko kwa Yanga na Simba wakianzisha nao timu zao za beach soccer inaweza ikasaidia?
Haya itasaidia sana kwa sababu unajua hao ndo wenye mpira wao Tanzania. Wenye mpira ni TFF, lakini tuseme wenye washabiki wengi. Kwa hiyo Azam wana uwezo huo sababu timu ina uwezo mzuri, wanaweza Simba, wanaweza Yanga, unaona kwa mfano Kusini na Mungo sasa hivi wanakuja vizuri, kwa nini na wao wasianzishe timu ya beach? Kwa hiyo ingekuwa vizuri kwa mfano Simba, Yanga, Azam na Mungo, hizi timu ambazo wanacheza Premier League wakiwa na timu ya beach soccer zikashiriki kwenye beach league. Umeona? Itakuwa nzuri kwa sababu in future kuna mashindano ya klabu pia ya beach soccer ya dunia. Part ya mashindano hayo mnaweza kupata invitation, kuna tournament nyingi ambazo zinashirikisha vilabu. Kwa hiyo hivyo vilabu vinaweza kupata chance ya kwenda kushiriki haya mashindano.
Na sasa nikirudi kwako na Omani, mara mwisho umetaja Switzerland. Nimekumbuka mara mwisho Swiss ulicheza nao pale Omani nikiwepo na ukafanikiwa kuwafunga wakiwa mabingwa wa dunia. Labda kwa nini siku moja Omani msitualike au Omani wakaja hapa kuja kucheza na Tanzania?
Hiyo iko open. Undugu uliopo baina ya Omani na Tanzania unajulikana. Sisi nchi mbili hizi ni ndugu, na ilikuwa mara ya mwisho tulikuwa tumepanga nialike timu ya beach ya Tanzania Omani, lakini ikatokea ili janga la uviko, kila kitu kikawa kwa sababu Omani tulisimama michezo full lockdown, kwa hiyo tulikuwa hatuna michezo. Lakini sasa hivi alhamdulillah situation imerudi kama ilivyokuwa, imeanza kurudi kama mwanzo. Itakuwa fikra nzuri kama Mungu akijalia wakishinda mechi mbili za Malawi kabla ya kwenda AFCON kwenye finali, nitajitahidi kama wanaweza kuja camp Omani itakuwa vizuri, wakaja camp alafu wakacheza mechi na Omani itakuwa vizuri zaidi.
Nikushukuru sana kocha kwa sababu utaendelea kuwekwa hapa, tutakuwa tukiendelea kukutembelea na kuzungumza kadha wa kadha hizi ili Watanzania wajue maandalizi ya timu yao na wewe uamuzi wako wa kufika hapa kutupa mchango huu ili kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi.
Asante sana, tuko pamoja.
Huyo ni kocha Talib Hilal kama ambavyo umemsikia. Na sasa sisi tutaendelea kufika mara kadhaa hapa kuangalia kazi yake inavyoendelea, lakini kujua nini kinafanyika, na mwisho utachotakiwa kuendelea kufuatilia Global TV Online na usubscribe ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na habari nyingine. Ulikuwa na mimi Saleh Ali Jembe kutoka hapa Coco Beach, nyuma ya kamera ni Musa Daud Mateja.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdanganyi ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.